Kuna wale wanapanda, wakishapanda nyuma yake kuna wale wanafunika. Baada ya muda wa miezi 10.
Wakiongozwa na gavana wetu Ken Makelo Lusaka. Sherehe kama hii ya Labor Day sio lazima sisi tuende kwa national, tunarudi nyumbani tuambie watu wetu ipi tumefanya na ipi tunatarajia kufanya. Hiyo naomba management ya Bungoma County, pull up your socks. Sio kupombelezana, ni ukweli wa mambo. Katiba ndio inasema, sio mimi nimesema. Jambo la pili, naongea kwa County Government of Bungoma. Sisi wafanyakazi, hata mkiangalia kwa hii umati, County Government of Bungoma wafanyakazi wamechoka kwa sababu hakuna mtu ameonekana hapa. Why? Poor management. Yes, hiyo ni kuonyesha wafanyakazi, kama ungekuwa leo ni siku yao, sasa mngeona wafanyakazi wa kaunti ni wengi, lakini kwa sababu wamechoka, na punde ikichoka lazima itakupika mateke. Na sisi kama watetezi wa kaunti tumesimama kwa management. Muangalie motivation for staff of Bungoma County. Mambo ya promotion inakuja kwa mapendeleo, hakuna scheme of service tangu ukatuzi kuje Bungoma hii. Kwa hivyo tunaomba management ya Bungoma County muangalie wafanyakazi. Leo hii tukitaka promotion tuko na budget inakuja 2024 2025. Wafanyakazi wamekaa kwa makompyuta, wamefanya kila kitu. Kesho promotion ikifika, pesa wakiweka, utasikia imeenda pesa kwa mambo ya scholarship, na hiyo ni pesa ya wafanyakazi promotion. Utasikia sijui tumekuwa na wafanyakazi wapi, kazi imepatikana, hiyo pesa imetolewa. Tunaomba management ya Bungoma muangalie wafanyakazi wa Bungoma County. Head of Public Service, County Secretary, wewe umekuja mgeni, onyesha sasa kuchapa kazi na tutakuunga mkono.
Na hiyo tumechoka. Mimi naambia county secretary, kuna watu kwa ofisi yako, na vile wafanyikazi wamechoka, tutakuja kufunga hiyo mlango na tutakupeleka kotini. Tunataka wafanyikazi wapate promotion, wafanyikazi wapate training, wafanyakazi wapewe muda ya kupumzika, na msika ikichoka wote tutaweka kalamu zetu chini na tutaingia barabara.
Tunataka waungane pamoja na sisi trade unions, kwa sababu vijana wetu wanafanya kazi, hakuna mchango unaenda NSSF. At the age of 50, huyo mtu akirudi nyumbani tutaanika kama mahindi, hajajiwekea chochote. Na hili ni jambo ambalo linaguza kila sekta ambayo iko hapa Bungoma. Cha mahakamani tutafuatana na hao waajiri. The more wanapatiana nafasi za kazi kwa vijana wetu, haimaanishi tutauza haki zetu kama Wakenya, na haimaanishi tutafanya kazi bila kuzingatia sheria.
One workers wenzangu yale wanapitia kwa hii county, na sisi kama workers, hata kama tunasherehekea saa hii internationally ni around number 168th anniversary ya Wakambi Nairobi. Mimi sijui wanasherehekea nini, kwa sababu sisi tulipoteza karibu 3,000, wengine wakapoteza 4,000, na hiyo sio haki ya labor relations. Lakini tumekuja hapa, cost of living is very high kwa hii nchi saa hii. The cost of living is very high. Ile mshahara tunaongezewa ni nominal kadogo hivi, na wananyang'anya na mkono ingine. Lakini nafikiri kama vyama vya wafanyikazi ni wakati wetu tuweke akili zetu pamoja, tujue vile tuta restore hope ya members wetu.
Sugar Company, mahali wafanyikazi wako kwa shida, wafanyikazi ambao wamekaa miezi 25 bila mshahara. Bwana Labor Officer, tunaomba kwamba ukaweze kufuata sheria Ikiwezekana hata utembelee viwanda bwana, huko watu wanaumia. Unapoangalia upande wa actings, watu wameact mpaka wanafika kuretire kabla hawajapewa haki yao. Wafanyikazi wananyanyazika pakubwa. Unapoangalia watoto ambao wanafanya casual jobs, hawa ni watu ambao wamekuwa retained kama casuals na nafasi wanafanya ndani ni permanent in nature. Kindly bwana CLO, tembelea hawa management waweke kwa barabara. Sitachoka kusema mengine. Vile tulivyo hivi sasa, serikali inang'ang'ana kule kwingine kutaka kutoa ile mambo ambayo iliwekwa na referendum ya kwamba mfanyikazi arudi kwa contract na ako permanent and pensionable. We will not allow that as unions ambazo ziko hapa Kenya na zaidi KUSPAW. Hapa ajiriwa, terms and conditions of work must be respected. Ile ambayo iliwekwa na referendum, kuondolewa na referendum, hamwezi chukuliwa, hamwezi chukuana watu kidogo, mnakaa mahali na mnasema tunatoa hii.
Will work together with the union and all the workers for the prosperity of our institution. Hakuna kampuni itafanya kazi bila wafanyikazi. And unity should be key in our operations. I want to appreciate the Nzoia Union team for the resilience and understanding. We know where we have come from. We know where we are, and of course, we know where we are heading to. We understand what the challenges that we are undergoing as an institution, and we thank God that we are all alive. God has given us favor. Kazi inaendelea na tunatarajia mazuri hapo mbeleni. I'm certain that in the next few weeks tutakuwa tumepata maneno mzuri kutoka kwa serikali, this being a government institution.
Tunafanya kazi kwa mahali mbalimbali, lakini tunapitia pia sisi tuko na changamoto zetu, na waandishi hasa mkituona sisi tunapenda kazi yetu, tunajivunia, hata kama sometimes wengine vile umesema kulipwa pia ni ngumu, na pia sisi tunaomba wale waajiri wetu mahali penye wapo, tunapitia changamoto mingi, hasa unaona saa hizi mvua inanyesha, na watakwambia kuwa fika mahali penye bridge imevunjika, uende ung'ang'ane ulete news. So pia sisi tunasema tunapitia harsh conditions, but Mungu ako na sisi. So mi nikiona wafanyikazi wenzangu wakilia, ni ukweli. Serikali pia ifanye namna gani iwaangalie. Bei vitu zimepanda, lakini pesa ni ile ile. Tutafanya namna gani? Tutalilia nani? So asante kwa wakilishi wa siku ya leo kutupatia nafasi kama waandishi. Mi naitwa Cyrus Chibuse.
Jerry Makecho, nafanya na Kenya Workers' Rights and Harmonization Program. Ni NGO ambayo inapigania haki ya wafanyikazi, inapigania employers na wale wako kwa union na wale hawako kwa union. Ukisikia Labor Day ina consist of many things. Eh? As the Department of Labor, the Ministry of Labor, the Employers Federation, the unions, na sisi tunakuja kama third party, human rights. Unajua popote penye government iko kuna kuanga na shida kidogo unless wafuatilie vizuri. Sasa sisi tunakuja kutetea haki yao. Nafurahia leo tumeungana hapa kumark siku, na kila mmoja wetu kuna wakati alikuwa either an employer ama an employee. Kwa hivyo si wote tunajua ugumu wa kuwa an employee na ugumu wa kuwa an employer. Nashukuru sana kufika hapa. Mtanisamehe nimekuja late kidogo. I had an emergency to handle.
Siku ya leo inasherekewa dunia mzima na ni siku ya wafanyikazi, na ndio maana siku ya leo tuko hapa na wengine ambao hawakupata fursa ya kuja hapa, wanapumzika, wako nyumbani, hawajaenda kazi, na utalipwa kama kawaida.
Na kama kuna mtu ameenda kazi siku ya Labor Day atalipwa mara mbili, ama pengine upewe off day ya siku moja kucompensate siku ya leo. Kwa hivyo hiyo peke yake inakuonyesha kwamba siku ya leo ni siku ya muhimu. Labor ni pana kidogo, na kwa kizungu tunasema ni tripartite. Kuna wizara ya labor ambayo inawakilisha serikali, kuna union ambao mara mingi wanawakilishwa na COTU, na ndio maana COTU pia wako na sherehe yao Nairobi. Alafu tuko na FKE ambao pia ni union inasimamia waajiri. Kitu naweza sema ni kwamba hizi department tatu lazima zifanye kazi kwa pamoja, na ndio maana in conciliation huwa tunasema both parties has to compromise, ndio mtaelewana. Unajua kila party ikishikilia kwamba lazima ufanye hii, lazima ufanye hii, mtaelewana kweli? Hata kwa nyumba, bibi anasema hii, bwana anasema hii, na kila mtu anasema hii lazima itendeke, mtafika mahali? Hamtafika mahali. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba kama Wizara ya Leba tuko na wafanyikazi, lakini pia ni vizuri niwaeleze kwamba sisi na union ni vitu mbili tofauti. Sisi tuko katikati. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu wa union ambaye ana represent wafanyikazi na mwajiri wamekuja pamoja na wakasuluhisha ile matatizo ambayo wako nayo kwa mujibu wa sheria.
Hawa ndio watu wanakuanga serious, ha? Hawa ndio watu wanakuwa serious. Wakukata hawa wanakutana na vitu mingi, lakini inakuwa sawa tu. Baada ya kukata, basi miwa inaweza kupelekwa kwenye kiwanda cha kusaga miwa na inaletwa kwa kiwanda na njia ya trakta, inaingia kwa trakta.